Kwenye ndio hapa.
Habari zenu.
Nzuri.
Nyie ndio mlikokuwa mnakaa hapa?
Eh.
Nyumba hii sio sahihi baada ya kukaa nao. Wengine waliingia na wakurudi. Fanyeni maamuzi mapema kabla ya usiku huu wa kwanza.
Asitutishi tu bwana. Mimi naamini nyumba ni nyumba. Halafu hii ni safari yetu mpya ya furaha. Inabidi tu enjoy.
Ina maana macho yake hukuyaona? Mbona kama alikuwa anatuonya kitu na inaonyesha ilikuwa na dhamira ya dhati kabisa.
Maneno hayapotei bure. Kwa sasa tumeshafika. Hatuna pa kwenda kwingine. Tukae nyumbani yetu, lakini tuwe macho. Unaona hapa sehemu kama alikuwa anaishi mtu. Si unapaona? Pako vizuri kabisa.
Mimi chumba changu cha mwisho maana kinaonekana ni kizuri na kimetulia. Sitaki hata kulala karibu na mlango.
We kasa eh. Yaani kwa jinsi ulivyo wewe. Yaani hata mfanani na huo uga wako. Bado ulale hapa karibu na mlango. Eti mimi naenda kulala chumba cha mwisho. Nenda kalale.
Hapana, wa kwanza atakuwa ni yule atakayeitwa kwa jina lake usiku.
Ngunda, hebu acha masaya yako. Katika hii nyumba hakuna jambo lolote litakalotuogopesha. Sisi sote tuko salama.
Jamani, huu sio muda wa kuzozana. Cha msingi twende tukaviangalie vyumba kwa ajili ya kupumzika. Hicho ndio kilichobaki. Inabidi twende tukalale sasa.
Nani ipo humu? Na kama ni mmoja wetu, siogopi chochote kile.
Unaona nini?
Hapana. Nani ananiita? Wewe kwenye game? Nani wewe?
Nipo ndani ya nyumba hii. Usiwaambie wenzako, nitakuchukua wewe peke yako.
Hii sio kawaida. Maji yana damu.
Nirudishieni mwanangu. Nimewaambia, nirudishieni mwanangu.
Nadhani leo tumejionea kila kitu. Sasa tusidanganyane. Hii nyumba sio nzuri. Haiko sawa kabisa.
Ni kweli. Nilikuja mimi miaka mingi sana iliyopita kwenye nyumba hii. Na nikaahidi sirudi tena kwenye nyumba hii. Leo niko ndani. Haikuwa bahati. Hii nyumba inataka kitu.
Hapana, huu ni wazimu tu. Hakuna uchawi wala mizimu. Ni akili zetu tu. Natumaini tukilala usiku wa leo mpaka kesho kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini nafikiri Mzee Msati, wewe unafahamu kila kitu na unaijua vizuri hii nyumba. Na kingine, wewe ndio mwenyeji wetu. Kwa hiyo sisi wote tunakuangalia wewe. Inabidi utuokoe kwenye hili.
Lakini
mmoja wenu hatofika kesho.
Hii ndiyo barua niliyopata kwenye mlango wa siri. Unayeishi kwenye milango hii, usiwahi kufunga macho kwa amani. Kila mlango unahitaji roho moja. Ikiwa hamjatoa, nyumba itachukua yenyewe.
Hamtakiwi kufumba macho.